Ebana, mtazamaji wa Biomedia, nikukaribisha kwa moyo mkunjufu, karibu sana ambako jicho la Biomedia leo limeangazia kwa upande wa mwanamama Kajala Masanja ambaye yeye ametoboa siri kuhusu sakata la kesi ya mwanae Paula na msanii Rayvanny. Najua hulifahamu hili. Kaa na mimi mpaka tamati, subscribe kama bado, gusa alama ya kengele, alafu tuambatane mpaka tamati. Jina langu mimi ni Official Rose D. Karibu sana. Ebana, mwigizaji maarufu kutoka nchini Tanzania anaitwa Frida Kajala Masanja amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusu sakata ambalo liliwahi kuzua gumzo nchini linalomhusisha star wa muziki wa Bongo Flava bwana mkubwa Rayvanny, unaweza kumuita Chui, na binti yake Paula ambaye ni maarufu kwa jina hilo hilo la Paula Kajala. Na katika mazungumzo ambayo aliyafanya hivi karibuni, mwanamama Kajala alieleza kuwa hatua yake ya kufungua kesi polisi dhidi ya Rayvanny ilichochewa na imani kuwa binti yake bado alikuwa hajajihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Lakini hata hivyo hali ilikuwa tofauti na matarajio yake na kuambia Kajala. Nipite na nukuu ya mwanamama Kajala, anasema, jamani, nilikuwa na muamini sana mwanangu. Nilidhani bado ana usichana wake hadi nikapata ujasiri wa kwenda polisi kufungua kesi. Ila nilichokutana nacho ni aibu tupu. Jamani, wazazi msiwaamini sana mabinti zenu. Frida Kajala Masanja anazungumza hivyo katika sakata ambalo siku za nyuma ziliwahi kujitokeza hadharani na kumake headline na kutikisa ulimwengu wa Tanzania, namna ambavyo aliweza kwenda polisi akiamini kwamba binti yake ndo kwanza ajui hata mambo ya mapenzi, kumbe mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Bana Kajala aliongeza kuwa tukio hilo lilikuwa ni funzo kubwa kwake kikweli kama mzazi, na anapenda kuwashauri wazazi wenzake wawe makini katika malezi ya watoto wa kike, hasa katika enzi hizi za mitandao ya kijamii ambako mambo kiukweli mengi huenda yakatokea kwa siri. Lakini tukio ambalo liliweza kuibua mjadala mkubwa mitandaoni, utakumbuka mwaka 2021, ilikuwa ni video ya Paula na Rayvanny iliweza kusambaa mitandaoni na kuzua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Tanzania. Ingawa sasa kesi hiyo baadaye haikusikika tena mahakamani, mjadala wake uliendelea kwa muda mrefu kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. And of course kwa sasa Kajala bwana amekuwa mstari wa mbele katika kutoa mafunzo kwa vijana kuhusu maadili, huku akiwa na mahusiano ya karibu zaidi na binti yake Paula ambaye naye anaendelea kujijenga na kujijengea jina lake kwenye mitandao ya kijamii, na akiwa sasa hivi ni mama wa binti mmoja, binti ambaye ameweza kupata na msanii mkubwa ambaye anaendelea kufanya poa katika industry ya music, bwana mkubwa Marioo, na kapo yao ikiendelea kufanya poa sana na ikiendelea kuwa na wafuasi wengi ambao wanaitazama kama kapo ya kuigwa. Kajala anatoa funzo kwa wazazi ambao wana mabinti, wana watoto wa kike kwamba bana si watu wa kuamini. Ni tukio ambalo liliwahi kumkuta miaka kadhaa iliweza kupita. Alishinikizwa kufungua kesi akiamini kwamba binti yake ndo kwanza bado mdogo na mambo kama hayo, lakini kitu ambacho alikutana nacho ni aibu hadi kupelekea kusitisha kesi hiyo na mambo kama hayo. Wewe kama mzazi limekutokea hile, ungefanya nini? Andika maoni yako. Lakini alichozungumza Kajala kuhusiana na kitu ambacho kiliwahi kutokea kwenye binti yake na kitoa funzo kwa mabinti na wazazi wengine, wewe una comment nini? Unazungumziaje hile? Andika maoni yako, tutaweza kuiangazia next video kwa zuri kabisa. Jina langu ni Official Rose D na hii ni channel ya Biomedia, channel pekee ambayo inakuhabarisha habari mbalimbali. Unakosaje kuhabarika bila gharama yoyote? Subscribe, share, like, comment, gusa alama ya kengele. Uwe na wakati mwema mtazamaji.